Haya guys, huyu anasema kwamba kwa hiyo huyo wa kiume, hiyo ya kiume ilikuwa kubwa kabisa na ametahiriwa. Guys, niwashangaze kitu kimoja ambacho hamkijui kuhusiana na hawa hermaphrodite, hawa watu wenye jinsia mbili. Sio wako wengi, wako wachache. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna watu wamesema kwamba mtu mwenye jinsia mbili moja tu ndio inakuwa inafanya kazi. Hapana, na wakatalia. Mtu anakuwa na jinsia mbili au hermaphrodite. Kisayansi kabisa, na watu wamefanya experiments inaonyesha kwamba anaweza akajizalisha yeye mwenyewe. Yaani akachukua manii yake ya kiume akaweka kwenye uke wake yakafanya kazi, na kama kujifungua akajifungua. Yaani hawa hermaphrodite tumewasoma, maana kuna watu wanasema we daktari, mbona umeona umeshangaa? Guys, naonaga panado kila siku, lakini the way wanavyotengeneza hujawahi kuona. Kwa hiyo ukienda kiwandani lazima ushangae. Kila siku unakunywa Pepsi, lakini hujawahi kuona wanatengenezaje. Ukienda lazima ushangae, na ukitoka huko aidha uache au uendelee kuwa mtumiaji wa Coca-Cola. Ndio kilichonitokea mimi. Na yule mwanamke alikuja kwangu sio kama mgonjwa, maana mmeweza kusema nimetoa siri za wagonjwa. Nope, alikuja kama rafiki, lakini pia hakuja vizuri, yani hakuja yani kwa kujirespect, kujiheshimu, alikuja vibaya. That's why nikamuongelea, kwa sababu watu wanajua kama hivi vitu havipo. Guys, hivi vitu vipo na mimi nimekutana nacho. Kingine ndio hivyo, wanaweza kujizalisha kabisa wao wenyewe, yani mmoja huyo huyo akachukua mani yake ya kiume akapeleka kwenye uke wake na akazaa kama kawaida. Na sio kwamba eti moja kina function kingine hakifunction, ni hapana, wanavyo vyote viwili, na mara nyingi vinakaa hivi, vinakaa sambamba. Napomaanisha sambamba mnaelewa, yani vinakaa huku na huku, sio vinakaa juu na chini, vinakaa huku na huku hivyo. Kwa hiyo yani hawa watu wapo guys, wapo, na sio kwamba natania au naongea uongo, ni kweli nimekutana nacho, amenitumia picha, baada hapo nikamblock. Kwa hiyo nyinyi watu ambao mnaniomba namba, mnaniingilia DM, mnaniomba namba, jamani guys, nilishamblock huyo mtu kwa sababu niliogopa. Jamani, kwani kuwa daktari hutaki kuogopa? Eh? Kwa hiyo ndio hivyo guys, hawa watu wapo, kwa ambao walikuwa hawajui. Hii ni jamii ya hermaphrodite, lakini mara nyingi hermaphrodite hata ambao watoto wetu wanafundishwa mashuleni ni wanyama na mimea, ndio tunajua. Kwa mfano kama minyoo, minyoo ana jinsia zote mbili, aina ya minyoo. Lakini pia kuna majani kama wale wanaosema majani ya saa 4 yanachanua, nayo ni hermaphrodite kwa sababu yanajizalisha yao, yani wanajizalisha wao wenyewe, wanakuwa na jinsia mbili. Lakini kwa mtu wa kawaida ni wachache sana, na ikitokea wapo vyote vinafanya kazi, na huyu mtu ana uwezo kujizalisha yeye kama yeye, na kuna muda anakuwa na matamanio ya kike na kuna muda na matamanio ya kiume, lakini wanakuwa na utofauti mmoja, ni karakta moja tu ndo ambayo inajionyesha, mwingine ambayo ina dominate. Mfumo wetu wa vinasaba vya kike vikizidi ndo unakuta anaonekana kama mwanamke, lakini vya kiume pia vinafanya kazi. Vinasaba vya kiume vikizidi anaonekana kama mwanaume, lakini pia vya kike vinafanya kazi. Na kuna muda anasikia kabisa hamu ya tendo la ndoa kwa upande wa kiume na upande wa kike. Kwa hiyo guys,